Sayuni TV, neno la Bwana. Sayuni TV 62.
Leo ni siku ingine ambaye ninamshukuru Mungu kwa sababu nikiangalia mbingu naona kazi ya vidole vyake. Nikiangalia dunia hakika naona Mungu akiwa mwaminifu. Nikijiangalia naona Mungu alinipenda ili akaweza kuniumba na akaniweka ulimwenguni kwa sababu zake. Hizo sababu zake ndio hizi. Sababu zake ni kwa sababu niweze kumtumikia, na Mungu akaniweka pale akijua ya kwamba niko na imani ya kuweza kumtumikia. Siku ya leo nataka tuangalie maandiko, tuone ni kwa nini mambo mengi yanatendeka. Tuone kuna watoto yatima, tuone kuna wajane, tuone kuna watu hawaelewi waenende wapi. Mtu akipita hii njia anakuta hii njia ni kama imejifunga. Akipita hii njia anaona hiyo njia imejifunga. Anasema akiangalia kila upande hakuna kitu anaona. Tujue sababu ni nini. Tunaangalia maandiko katika kitabu cha Yeremia 19 kuanzia mstari wa 19 mpaka 23. Maandiko yanasema hivi: basi mimi nikasali, nitekee sikio, ee Mwenyezi Mungu, unisikilize ombi langu. Wakati wana wa Israeli ambaye walikuwa Yeremia alikuwa akiwaombea mbele za Mwenyezi Mungu asile isipande, alikuja akagundua wana wa Israeli walikuwa na njama ya kutaka kuua Yeremia, na Yeremia akasikia vibaya, na aliposikia vibaya alienda mbele za Mungu akaambia Mwenyezi Mungu, basi mimi na mimi nikasali, nitekee sikio Mwenyezi Mungu, unisikilize, usikilize ombi langu. Wakati mwingine, wakati unaona mambo yamekusonga, unaona ukiangalia kila upande uelewi na chochote, enda mbele za Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, naomba unisikilize, naomba uteke sikio lako Mwenyezi Mungu unisikilize, kwa sababu umeniahidi ya kwamba katika Isaya 59 mstari wa kwanza umeniahidi ya kwamba we mwenyewe sikio lako si nzito, umeniahidi ya kwamba mkono wako si mfupi, umeniambia ya kwamba hatuwezi ukaokoa, lakini umeniambia ya kwamba mstari wa pili unaniambia ya kwamba bali dhambi zangu ndizo zimenitenga nawe. Mungu, nimetubu dhambi zangu, naomba unisikilize ombi langu. Na Yeremia akakwambia naomba unisikilize ili ombi langu. Mstari ambaye ni wa 20 akasema, je, mtu ulipwa mabaya kwa mema? Walakini wamenichimbia shimo. Kumbuka nilivyosimama mbele yako nikasema mema kwa ajili yao, ili kuepusha hasira yako mbali na wao. Angalia, Yeremia alikuwa anaenda mbele zake Mwenyezi Mungu, anaenda anaomba ili akimulilia Mwenyezi Mungu, akimwambia Mwenyezi Mungu, naomba hasira yako isipande, ni kwa ajili ya hao watu. Akaenda pale pa akawaombea. Hapa anauliza swali, anauliza Mungu, mtu ulipwa mabaya kwa mema kwa sababu yoyote nilifanya. Angalia sasa hivi wananichimbia simu bila sababu yoyote, hakuna kitu ambaye nimefanya kwao, lakini saa hii wako na njama ya kutaka kuniua. Mungu, naomba unisikilize. Mstari wa 21 akasema nini? Kwa hivyo waache watoto wao wape njaa, waache wape vitani kwa upanga, wake zao wawe tasa na wachane, waume zao wape kwa maradhi mabaya, na vijana wao wachinjwe kwa upanga vitani. Vitu zingine nilisema ya kwamba ukiona kitu ambaye kimeingia katika familia, angalia, utakuta ni laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni laana ambaye walifanya kitu. Angalia wana wa Israeli vile walifanya. Maandiko yanasema ya kwamba Yeremia aliomba akasema, wacha hao wafe njaa, akasema wache wanawake wao wakuwe tasa, akasema vijana wao wauliwe kule vitani, na hakika hiyo inafanyika. Ni kwa sababu ya kutesa na mtumishi wake Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye mtumishi ambaye aliyeteuliwa na Mungu mwenyewe. Mstari wa 22, kilio na kisikika manyumbani mwao wanapo waletea kundi la wanyang'anyi kabla, maana wamechimba shimo waninase, wameniteka miteko miguu yangu. Angalia, Yeremia aliomba akasema na kilio kisikike manyumbani mwao wakati ambaye wamepamiwa na wanyang'anyi ngabla, kwa sababu walimtekea miteko wa Mnase huyo Yeremia. Lakini Yeremia hakutaka hayo. Yeremia Hakutaka hayo. Jeremiah alikuwa na uchungu wakati alikuwa naomba hayo maneno. Mstari ni wa 23 akasema nini? Lakini wewe Mwenyezi Mungu, wasijua njama zao zote za kuniua, usiwasamee uovu wao wala kufuta dhambi zao, waanguke chini mbele yao, uwakabili wakati wa hasira yako. Hayo ni maandiko yako katika Yeremia 18 mstari wa 19 mpaka 23. Angalia, Jeremiah alisikia uchungu wakati alikuwa anaombea watu waone mema. Hao watu ambaye watu wanaona mema, hao ndio watu walimpangia njama ya kumuua. Lakini Mungu ni nani? Akaweza kufichulia Jeremiah ile njama. Lakini Mungu akauliza Jeremiah, mtu analipwa mabaya kwa mema? Hao watu wote mimi nilikuja mbele yako nikikuomba ni kwa ajili yao, ili hasira yako isipande. Angalia Mungu wa mbinguni, angalia watai wanataka kuninasa na mitego yao. Naomba ukawanase na usiwasamee dhambi zao, usiwasamee dhambi zao. Leo hii kile kitu kinafanya hatuwezi tukasonga ni kwa sababu maadui zetu tunasema tumeachia Mungu. Angalia hapa Yeremia hakuachia adui Mungu. Hapa Yeremia hakuachia adui Mwenyezi Mungu. Alimwambia hao watu usiwasamee dhambi zao, na akasema vijana wao wakufie vitani, akasema wanawake wao kuwe tasa, akasema watoto wao wawe yatima, akasema mabibi zao wawe wajane. Oi Mungu wa mbinguni, tufundishe kuomba, tufundishe Jehova kukatakata nila za shetani, tufundishe njia tutakaoifuata, ile ambayo unanena katika Zaburi 32 mstari wa 8. Maandiko yanasema ya kwamba nitakufundisha njia utakaoifuata, tena nitakufundisha kwa uangalifu mkubwa. Lakini utafundisha ukiwa wapi? Imani yako iko wapi? Unajua Mungu anaishi wapi? Mungu anaishi katika mlima wa Sinai, wa Sayuni. Anakaa pale na wale wanaomwamini, anakaa pale na wamakuhani, anakaa pale na wachungaji wale ambaye walichunga kondoo zake vyema, anakaa pale na manabii. Oi Mungu wa mbinguni, enda usome maandiko katika kitabu cha Waebrania 12 mstari ni wa 22, na utajua makao yake Mwenyezi Mungu mahali anakaa, kwa sababu kuna Mungu, Mungu ambaye anatenda, Mungu ambaye alitengeneza hii nchi, Mungu ambaye alitengeneza mbingu, Mungu akatengeneza mbali kwa mkono wake mwenyewe. Maandiko yanasema ya kwamba alitandaza kwa mkono wake, kwa sababu yeye mwenyewe Mungu ni mwenye nguvu kila wakati. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 66, maandiko yanasema ya kwamba wewe unasema unataka kunijengea hekalu. Utanijengea hekalu ya namna gani? Kwa sababu mbingu ndiyo kiti changu cha kukalia. Angalia, dunia ndiyo kiti cha miguu yangu. Ni kanisa kani ama ni hekalu kani utakao nijengea ile ambayo itaweza kupumzika? Mstari wa pili akasema, kile ambaye mimi ninachokitafuta ni hiki: nataka mtu ambaye ni mwaminifu, nataka mtu mwenye majuto, nataka mtu ambaye asikia neno lake Mwenyezi Mungu anatetemeka. Ndugu yangu, uko wapi? Ama wewe ni bora tu ukue siku, bora kupambasuka na kukua njioni. Wewe utamtafute Mungu na njia inayotakikana. Kuna Mungu katika mbingu. Kuna Mungu ambaye tunayemtafuta katika mbingu. Kuna Mungu ambaye tukiinama tunajua ya kwamba kuna Mungu katika mbingu ambaye alituumba na akatuweka ulimwenguni, ambaye anatembea na sisi, ambaye tunamsikia akiwa pamoja na sisi. Huyo ndio Mungu tunayemtafuta. Ndugu yangu, uko wapi? Umepepwa na upepo kani? Umepepwa na watu, unaenda unaambiwa hakuna Mungu. Wengine wanasema Mungu ni mentality, wengine wanasema Mungu hayupo. Wewe uko wapi? Yeremia alimulilia Mungu aliye hai. Yeremia alimulilia. Kuna mtu ambaye anakusumbua, enda mbele za Mungu. Angalia wakati wa Yoshua, maandiko yanasema ya kwamba wakati aliangusha ule ukuta wa Yeriko, alienda tena kwa hiyo ukuta, akasema na mtu yeyote atakaye simama katika hiyo ukuta aweze kuijenga tena, na mtoto wake wa kwanza na afe. Akarudi akasema tena, na yeyote kwa hii ukuta hataweza kuweka misingi ya hii ukuta, na mtoto wake wa kitinda mimba na afe. Lakini hapa tunashinda tukisema tumewaachia Mungu. Maadui wote wapokee moto wa Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu, wajue kuna Mungu, watubu kwa Mungu ili Mungu aweze kuwasamehe. Kuna Mungu katika mbingu, na Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anatenda, Mungu wetu anainua. Ndugu yangu, uko wapi?
Dada yangu uko wapi? Nyumba yako inadidimia ukiangalia, ukisema namwachia Mungu, nyumba yako inaisha. Ukisema namwachia Mungu, watoto wako hata wanaharibika vichwa. Ukisema tu namwachia Mungu, unamwachia Mungu namna gani? Pigana na hiyo pepo ambaye inakusumbulia watoto. Pigana na hiyo pepo ambaye inakusumbulia nyumba yako. Na hakika Mungu atakikuangalia, hataweza kusimama nawe, hataweza kukupigania na kukupatia nguvu, kwa sababu kuna Mungu amenena katika Waefeso 6 mstari ambaye ni wa 10, akasema spaeni silaha viunoni, ni kwa sababu vita ni kali, na vita vyetu si za nyama na damu, vita vyetu ni vya kiroho. Naomba Mungu ishie milele, ukatende Jehova jambo ndani ya maisha yetu, ukatupatie nguvu kila wakati, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna awezaye kama wewe Jehova. Jina lako litukuke na jina lako likainuliwe. Wewe ni muweza kila wakati. Hakika Mungu, tunapoinua mikono yetu, usifiche uso wako, kwa sababu Mungu wa mbinguni unanena katika Isaya 1 mstari ambaye ni wa 15, unasema ya kwamba mnapoinua mikono yenu kuniomba, nitaficha uso wangu nisiwaone, kwa sababu mikono yenu imejaa damu. Tena akasema hata mkiomba kwa wingi sitawasikiliza. Kwa sababu kani? Mmetenda mambo mengi maovu. Mstari wa 16 akanena ya kwamba jiosheni, jitakaseni, jiondoeni udhalimu. Mstari wa 17 akasema ya kwamba tusitende mambo mabaya, tusimame na yatima katika shida zao, tusimame na wajane katika shida zao. Mstari wa 18 akasema sasa basi njooni tuhojiane, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama nyandamu, nitaziosha siwe kama theluji. Mstari wa 19 akasema ya kwamba mkiwa tayari kunitii mtakula mema ya nchi. Mstari wa 20 akasema ya kwamba naye mkinikaiti na kuniasi nitawaua kwa upanga na maradhi mabaya. Kuna Mungu katika mbingu na anaishi ndani yetu, anatufundisha kila wakati, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Jina lako litukuke Mungu, uinuliwe Jehova, sifa zikakurudie Bwana, kwa sababu uko na uwezo. Jehova, mwovu anaamka, anataka kumaliza watu, lakini unatuinua, tunaonekana Bwana. Tulikuwa watu wengine hatungeonekana, tungesama huko chini, lakini nikajifunza jambo moja, mbegu yake Mwenyezi Mungu hakuna siku itaozea kwa mchanga. Huu Jehova Mungu wa mbinguni, ninakuamini, ninakuheshimu ewe Mungu wa mbinguni. Huu ujumbe ukiupata, naomba ukaweze kushare kwa mtu aweze Jehova aweze kupata huu ujumbe. Unaweza ponya moyo wake, unaweza ponya nyumba yake, unaweza ponya kazi yake, unaweza ponya mambo mengi, kwa sababu kuna Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, jitolee kwa Mungu, uone mema, uone mema yakikujia kwako, kwa sababu Mungu ni mwaminifu kila wakati na kila saa. Amen and amen.
Sayuni TV 62.